Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi, ngoja nikuulize.
Ebana, hatimaye Vanessa Mdee amesema hapana, siwezi kuvumilia. Kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi mtandaoni na vitu kama hivyo. Sasa Vanessa Mdee amesema hapana, siwezi kabisa kuvumilia, lakini kuna kitu cha ajabu kidogo kuhusiana na video hii hapa ambayo imepostiwa na inasambaa sana siku ya leo ya Vanessa Mdee. Juzi hapa Jux ametambulisha na ametangaza rasmi kabisa kwamba mke wake anatarajia kujifungua muda wowote, na kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo tumeziona za mke wa Jux akiwa ni mjamzito, na ule ni ujauzito kweli kweli kabisa, sio yani hawajafanya hadithi yoyote hiyo, ni issue ambayo ipo serious kabisa. Sasa unajua kuna story mbalimbali ambazo tulisikia zamani kwamba Jux hana uwezo wa kuzalisha. Hilo ni jambo ambalo tulisikia zamani na inasemekana kwamba mtu aliyevujisha hizo story alikuwa ni Vanessa Mdee. Sasa baada ya Tanzania kuona kwamba Jux ametangaza ujauzito wa Priscilla, moja kwa moja wakaenda kwenye comments za Vanessa Mdee pale chini na wakaanza kumwambia kwamba Vanessa, ilikuwaje ukatudanganya kwamba Jux azalishi na vitu kama hivyo. Ona Priscilla sasa hivi ni mjamzito na ana furaha kabisa na Jux na mambo kama hayo. Sasa utata wa hii hapa video, inasemekana kwamba Vanessa Mdee amewajibu wa Tanzania kwenye hii hapa video. Utaona jinsi ambavyo Vanessa Mdee anasema, jamani wa Tanzania, shida yenu mna midomo sana, mna gubu, mna maneno. Kwa nini mara nyingi sana mnakuwa ni watu wenye maneno maneno? Hayo ni maneno ambayo Vanessa Mdee amesikika akiongea kupitia hii hapa video, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapana jamani, hii hapo ni video ya zamani sana. Lakini kitu ambacho kinaongelewa hapa ni ule uchokozi wa Watanzania kwenda kwa Vanessa Mdee. Hadi leo hii ukienda kwenye posti mbalimbali za Vanessa Mdee ambazo ameposti Instagram pale, utaona jinsi Watanzania wanamuongelea Vanessa Mdee kwamba ilikuwaje ulitudanganya kwamba Jux azalishi, lakini leo hii Jux anasherekea ujauzito yeye na Priska na Priscilla. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na jambo hili. Mimi naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na uwe na siku njema.
Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes? Sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma. No reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona. Mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi ngoja nikuulize, Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma, no reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona, mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi ngoja nikuulize, Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma, no reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona, mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi ngoja nikuulize, Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma, no reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona, mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi ngoja nikuulize, Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma, no reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona, mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi ngoja nikuulize, Ngoja nikuulize, mbona Watanzania mnakuaga na gubu sometimes, sio wote, lakini wengi wenu mnakuaga mna gubu za ajabu ajabu ambazo hata hazina maana, hazina sera, hazina mbele wala nyuma, no reason at all. Mnataka tu mwanze mnang'ong'ona, mna shida gani?
Tuachage hizo collective mindset za kijinga, zinaleta umaskini.
Hivi ngoja nikuulize,